Usafi. Utakapokuwa unapaka maji utosi wako au kichwa chako, ujikumbushe kwamba mimi hii akili yangu, ubongo wangu uliokuwa ndani nauosha. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie mimi niwe ni mwenye kufikiria fikra za sawasawa, nisije pia nikakutia wewe kwenye lawama pindi mambo yangu yatakapokuwa hayaendi sawasawa, nikafikiria kimakosa. Ee Mwenyezi Mungu, nijalie fikra zangu ziwe za sawasawa. Utakapokuwa wewe unaupaka maji mguu wako wa kulia, maana yake ni kwamba ee Mwenyezi Mungu, nijalie mimi kila hatua nitakayoichukua katika maisha yangu iwe ni hatua ya kheri na njema, kama ambavyo ninajitahidi kuusafisha mguu huu, kiwiliwili changu hiki kwa maji, basi hali kadhalika ee Mwenyezi Mungu nijalie na hatua zangu ziwe za kheri, na wa kushoto nao ni hivyo hivyo, niepushe na kwenda sehemu mbaya, kwani ni wewe Mwenyezi Mungu unayesema katika sura Yasin, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya leo hii, yani leo siku ya Kiyama hiyo itakapofika, nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao, watukallimuna aidihim, mikono yao ndiyo itakayotuzungumzisha sisi, mikono yao ndiyo itakayotupa habari. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi dhidi yao, bima kanu yaksibun, juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa sisi tunapotawadha tunatakiwa tuoshe yale machafu yanayofanywa na uso wako wewe uwe msafi, mikono yako, kichwa chako na hali kadhalika miguu yako.